Maswali mengine majibu yake katika ufafanuzi mrefu, kwa hiyo itahifadhiwa haya hifadhi. Naam,
Katika darasa jana ilitajwa masala ya khatibu kushika fimbo,
naam.
kwamba ni muulizaji aliashiria kama ni maelezo yalivyo jambo limefanyika katikati ya ibada, kwa mujibu wa zile maelezo tunayosoma yanaashiria kwamba ni sunna, lakini kama tumefanyia hajr, hasa misikiti mingi ya ahli sunna wa salaf. Kila kumbuka kuna maelezo ya Ibn Uthaymeen rahimahullah au maelezo aliyotaja Ibn al-Qayyim katika Zad al-Ma'ad yanaashiria kama vile ni jambo linapohitajika, kwa sababu kama anakanusha baada ya kutengenezwa mimbari Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa anatumia tena fimbo, lakini wakati anaotubu kwenye kigogo kile alikuwa anatumia. Kwa hiyo maneno haya yanaonekana Ibn Uthaymeen kama ameyataja katika shuruti akatia nguvu panapokuwa panahitajika.
Hebu angalia katika al-Ajwibatu an-Nafi'a bi as'ilati al-Masjid al-Jami' ya Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala.
Ya Sheikh Albani
Uko nayo?
ndio risala zile ndogo ndogo, nakumbuka niko nayo
Na risala unayo? Kama una iko pale maktaba.
sasa, taangalia zaidi.
Ni vizuri angalia tutathibitisha jambo.
Lakini jambo la pili pia katika maneno ya Ibn Hajar yale wastudilla, siyarudi kwa sababu nilikuwa sina Fathul Bari, siko nayo karibu, na nilikusudia nipite maktaba niangalie. Kuna baadhi ya wanaambia kama Hajar ananukuu maneno ya mtu mwingine kama yeye hata
Na vile nilisema amefanya kwa Ibrahim kwa sababu anasema wastudilla, amenukuu maneno ya watu wengine
naam, na yeye akanyamazia. Sasa inaonekana kama pamoja na hivyo kwamba Ibn Hajar yeye asemi vile, lakini Al-Mubarakfuri pia ameyataja kwamba Ibn Hajar amesema katika baadhi ya mashekhe wameandika wakawa kama kwamba Ibn Hajar amelitaja bila kuunga mkono wala kupinga, amelitaja tu kwamba linasemwa.
kwa sigha ya tamridhi tena.
Sasa nitamani labda katika kwa kuwa vikao vinaendelea, pamoja tuzungumzi kama kuweka kinga kwa watu wa bid'a, kwa sababu watu wa bid'a walivyo la sawa watasema, lakini kama sisi pia kupata ubainifu ule tunapokuwa tunayatumia maneno kama hayo, sehemu gani tutayatumia katika kutetea na zile tahadhari za kuzichukua. Jazakallahu khair.
Hayyakum barakallahu. Naam. Tafadhali.
Fikum jazakumullahu khairan. Sheikh, mimi nilikuwa naomba ufafanuzi mdogo kuhusiana na huu mlango alioweka al-Imam At-Tirmidhi katika jamii yake, babu ma jaa fi tarki al-jahri bi bismillahir rahmanir rahim. Kwa mujibu wa hadithi hiyo aliyoitaja, inaonyesha wazi kana kwamba kufanya hivyo ni bid'a moja kwa moja bila kuweka ufafanuzi wowote, lakini inaonyesha kwamba baadhi ya ulama wa ahli sunna wal jamaa wakilitaja jambo hili la aljahr bil basmala, kuna tafsiri fulani wanaiweka. Wengi wao wanasema kwa sababu zimekuja baadhi ya riwaya, ikiwemo riwaya ya Abu Huraira na mfano wake, anasema kwamba yajuzu ahyana. Sasa je, ikiwa ahyana ndio inatoka katika ule ubid'a na ikiwa katika dawamu ndio inakuwa na ule ubid'a, au iko vipi katika hilo?
Tushawahi kusoma kwa kutoa maelezo kuhusu masuala ya kudhihirisha bismillah katika baadhi ya nyakati, kwamba ni jambo walipopokewa kutoka kwa baadhi ya masahaba, hasa Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu, aliwahi kuwasalisha watu kisha akadhihirisha bismillah, akawaambia kwamba Akaeleza kwamba hivi ndio alivyokuwa akiswalisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanawachuoni wanaelezea kwamba katika baadhi ya nyakati itajuzu. Nilikuwa naelezea katika nukuu ile ya Al-Hafidh At-Tirmidhi, Al-Imam At-Tirmidhi rahimahullah ta'ala, katika upande wa hujja kwamba angalia alivyotulia hujja ya at-tarki, lakini sikuzungumzia masala biainiha kwamba suala je, sasa ni bid'a kudhihirisha bismillah au si bid'a. Kwa yeye anavyoeleza kwamba ni bid'a kwa sababu hakufanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huo ndio msimamo wa masahaba Abu Bakar, Umar, Uthman na Ali, ndio msimamo wao. Sema wa alayhi al-amalu inda akthari ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa minhum Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa ghayruhum. Kwa hiyo sisi tuko katika upande, kwa nini bid'a? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya. Ni na ushahidi ni as-sunna at-tarkiyya. Lakini masala haya ukiendea kwa undani zaidi utakuta kuna baadhi ya afali za masahaba na wakinukuu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya ahyana, na sahaba Abdullah ibn Mughaffal kwa msimamo wake ni bid'a, na hili pia itakuja katika maelezo mengine. Je, wanawachuoni wanapoikhtalifiana katika masala, wengine wakasema bid'a na wengine wakasema sio bid'a, nini hukumu yake? Kwa sababu hata wao wanakuwa watu wa bid'a wanakuwa kama kuna mtu mmoja akiitwa Abdul Ilahi al-Arfaji, sasa hivi ndio wanakuwa wanamfuata sana na kumsikiliza, na mwingine akiitwa Saif al-Asri, wanawasikiliza na kusoma vitabu vyao, wanaleta shubha. Wamejibiwa jawabu nyingi sana za kielimu watu hao, lakini sasa huwa wao wanafuata fuata na kuleta zile shubha zao, kwambia kama nyinyi mnasema kila kitu bid'a, kula bid'atin dalala, kula dalalatin fi nar. Angalia masala fulani, Ibn Baz kasema yafaa, Albani kasema bid'a. Masala fulani kwa fulani, Al-Fawzani kasema yafaa, Ibn Uthaymeen kasema bid'a. Yani wafanya tashwishi sasa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nataka kutuambia msifungue mlango huu, ufungeni, tuacheni sisi na mambo yetu. Dini haipelekwi hivi sasa. Unafahamu? Kwa hiyo kuna haja ya kufafanua. Kuna baadhi ya mambo masahaba wamehukumu kwamba hii ni muhdath, hii ni bid'a, wengine wakaona tofauti. Baadhi ya mambo machache hapo. Na hivyo hivyo kwa maimamu walikuja baadaye. Kwa mfano suala la Imam Malik rahimahullah ta'ala, yeye anaona ni bid'a sijda shukr, kwamba hakuna sijda shukr. Anasema, anaeleza maelezo haya yamenukuliwa kwenye Al-Mudawwana na vitabu vingine kwamba sijda shukr haipo, na ushahidi ni sunna at-tarkiyya. Mtume sana kushalitoa bishara, Abu Bakr alitoa bishara, hajawahi kusujudu. Nyinyi mmetoa wapi? Naam. Masala ya bid'a ni marefu, sema mambo madogo kama tunavyofikiria. Ni mlango mrefu, kuna mambo mengi, huwezi kuyamaliza yote katika wakati.
Jazakallahu khairan. Nilikuwa kama rai pamoja na ombi kwa jambo ambalo tuko nalo. Nakumbuka mara zote ikitokea mnasaba wa jambo muhimu kama hili, ulikuwa unatuhimiza maswali tu yakusanye, ikiwezekana yachapwe ili yaletwe kwako maktaba na kwa rahisi kuyapitia na kuyajibu. Kwa nakumbusha itakuwa muhimu zaidi, kwa sababu na wengine wanashindwa kuuliza pengine kwa mdomo, anaweza kaandikiwa. Angeratibu mtu safi afikisha mwishoni utakuja kuyajibu, kuliko kwamba makaratasi yanakuja mengine anarudi, na huenda mwingine anakuwa na swali ambazo ni muhimu tukipata faida zaidi. Jazakallahu khair.
Katika vitabu vilivyoandikwa andikwa katika mambo haya, inshallah tutakuja kueleza vitabu gani vya kusoma na kupata faida katika milango maalum kuhusu bid'a ambazo talibul ilm atakiwa kila mara angalie angalie hoja na shubuhati ambazo zinatajwa. Lakini katika vitabu muhimu sana ni vitabu vya Sheikh Islam Ibn Taymiyyah. Sema si rahisi kuvielewa kwa sababu havijapangiliwa katika mpangilio wa akili zetu. Yeye anapozungumza kwa mfano katika kitabu chake Al-Iqtida'u as-Sirat al-Mustaqim fi mukhalafati ashab al-jahim, Iqtida'u as-Sirat al-Mustaqim fi mukhalafati ashab al-jahim, kuna faida nyingi sana kuhusiana na masala ya bid'a, nyingi sana.
Lakini kuna hatari unaweza ukasoma ukafahamu kinyume. Kwa sababu nazungumzia kwa sababu kuna watu wamefahamu kinyume. Yaani wamesoma kile kitabu, sijui kama wamekisoma kile kitabu au wamewakuta maneno mahali, pengine labda ni hivi. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anazungumza kitu kingine kabisa, wao wanapeleka kwingine. Wanasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anasema maulidi yafaa. Ibn Taymiyyah mwenyewe kasema yafaa. Sasa sijui wamekaa na kile kitabu wakakisoma kutoka mwanzo mpaka mwisho, au ni wameokota maneno, kwa sababu shida hii iko. Kwa mfano kwenye kile kitabu, hii kitabu As-Saiqatul Muhriqa, kuna mtu mmoja alikuwa akijibu kile kitabu, lakini alikuwa anadondoa maneno. Asema akisema mwenye kusema kwamba haya maulidi kwa sunna hii ni sunna, tutamwambia aina dalili, iko wapi dalili? Unaona mwenyewe amesema kwa maulidi kwamba sio sunna. Kama ukisema sunna, tukwambia iko wapi dalili, enda mbele hivyo hivyo. Sasa huyu ameandika kwa ajili ya kuitetea, lakini yeye vile anaponukuu anakunukuu kuonyesha kwamba anapinga. Kwa hiyo kwenye kitabu chochote kile, wachilia mbali vitabu vilivyotungwa na watu, mpaka kwenye Qur'an, ukitaka kudondoa baadhi ya maneno au aya ili ziunge mkono lako, yawezekana, lakini sio dalili. Itakuwa wewe umeamua tu kupotosha, au haiwezekani. Hakuna maneno ambayo unaweza kusema haya yaunga mkono kundi fulani au upotofu fulani, ukayachukua hapo tu, fawailul lilmusallin, ukaishia hapo, haiwezekani. Basi kuna mifano mingi kama hiyo. Sasa vitabu vya elimu au vya wanawachuoni havisomi namna hiyo. Ibn Taymiyyah ukisoma Iqtida'u Sirat al-Mustaqim, namna alivyoibomoa bid'a na kuipa nguvu sunna na kupinga uzushi wa aina zote ikiwemo haya al-mawalid, jambo la ajabu kabisa. Lakini ataka akili na maarifa na elimu ya kusoma kitabu kile. Ukiingia hivi hivi unaweza ukapindua maneno ukasoma kinyume. Unanielewa? Haya inshallah tutakuja kuyaeleza tutakapofika katika wakati wake. Je, Ibn Taymiyyah anajuzisha maulidi? Anasema yafaa kwa sababu yale maneno yake fata'dhimu al-maulidi wattikhadhuhu mawsima qad yaf'aluhu ba'd an-nas wa yakunu lahu fihi ajrun 'azim lihusni qasdihi wa ta'dhimihi li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Yani maneno ya Ibn Taymiyyah ameyazungumza kwenye Iqtida'u as-sirat al-mustaqim. Lakini maana yake nini? Pengine ukisoma maneno hayo ah, Ibn Taymiyyah naye kwa nini kazungumza maneno haya? Yale maneno yana maana ya kusaidia wewe. Lakini singesema hivi, ilikuwa haiwezekani ili aseme hivi. Umeelewa? Ili akusaidie wewe ubaki katika insafu na uadilifu katika mambo. Sasa kusikumize wewe na au ni kujisikia unyonge kwa sababu watu fulani wanayatumia vibaya, wale hawajaelewa. Wewe ukielewa utafurahi, kila mara utakuwa unaona maneno ya sawa sawa haya. Lakini ilikuwa nasaha ni kwamba watu wakisome kile kitabu vizuri sana, sababu sio kitabu kikubwa sana, ni kitabu cha asili katika kati, unaweza kukisoma ukapata faida nyingi sana katika kuzirudi na kuzikataa bid'a. Nasallallahu lana wa lakum at-tawfiq was-sadad. Subhanak.